Busia.
Kutoka Busia tuelekee Mombasa ambapo kitengo cha ulinzi wa mashahidi kimekana madai ya kumtelekeza mwanablogu anayedaiwa kutekwa nyara na kisha kulawitiwa. Kulingana na idara hiyo, mwanablogu huyo alivunja baadhi ya masharti mara tatu ikiwemo kukusanya pesa akidai mzazi wake amefariki na kutumia mitandao ya kijamii kiholela kinyume na masharti.
Siku chache baada ya mwanablogu huyo kudai kuwa kitengo cha ulinzi wa mashahidi nchini kilimtelekeza, mkurugenzi wa mawasiliano Calvin Orendi pamoja na mkuu wa kitengo cha ulinzi wa mashahidi Pwani wamekana madai hayo. Kulingana nao, mwanablogu huyo alijiunga na kitengo hicho Oktoba tarehe 12 mwaka jana kupitia mkataba wa maelewano na kutia saini kuwa atafuata sheria na kanuni za idara hiyo kwa usalama wake.
And we gave him the conditions and the facts which he was to abide to while in the program. So all through his admission between 2nd and 5th December 2024, he broke through of those violations. We talked to him, officers talked to him, and cautioned him not to endanger his own life and security at the place of safety we had put him in.
Hii ilikuwa chini ya miezi miwili baada ya kujiunga na kitengo hicho mwezi Desemba mwaka jana. Wanadai mwanablogu huyo alikaidi baadhi ya masharti aliyopewa. Baadhi ya tuhuma ni kukusanya pesa akidai mzazi wake amefariki.
It's also wrong to impute improper motive to your own parent, purporting he has been killed in a traffic road accident, and start soliciting money, saying my father has died because of a traffic road accident. He's not telling anyone about that.
So we cannot allow visitors to come to the safe area. So we take them to a safe area, okay, a neutral area where they meet. They can even stay for 2 or 3 days, depending on maybe the size of the family. And after that, we take the witness back to the safe area.
Kitengo hicho kinasema alipewa onyo kupitia barua na nakala ya barua hiyo kuwasilishwa pia kwa mkuu wa kitengo cha upelelezi DCI eneo la Kisauni pamoja na kiongozi wa mashtaka katika kesi inayoendelea katika mahakama ya Shanzu. Kitengo cha ulinzi kinasema mapema Agosti mwaka huu mwathiriwa alivunja kanuni zingine na hawakuwa na budi ila kufutilia mbali mkataba na mwanablogu huyo.
We found this person is endangering his life, is even endangering the life of officers. In fact, he was totally operating on his own terms, not our terms. We could not condone his maybe acts anymore. So we wrote a termination letter, and it was read to him before the father, the guardian, because we had to make sure we take him to where we got him from.
Once you violate what you have agreed and you have breached the terms, then the law is very clear. We have section 10(2)(b) of the Witness Protection Act, and it talks about cessation from the program. And all that is outlined very clearly. And he was explained to.
Baadhi ya tuhuma ni matumizi ya mitandao kiholela bila kujali hatari inayomkodolea macho. Idara hiyo imekiri kung'oa meno na sasa inasema endapo mwathiriwa angetaka kupata matibabu ni sharti ya waandikie waraka ili huduma hiyo kukamilishwa.
But you understand when there's a breach, everything stops, isn't it? Yeah. But we gave him room to renegotiate on that part of the medical aspect. And we told him, can you write to us so that we finalize the medical procedure we're undertaking with the dentist? He never did that. Up to now, ask him that question.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Tukisalia huko huko pwani tuelekee